Kwa majina naitwa Anita Haruni Mbeche. Mimi ni mjasiriamali au ni mbunifu ambaye nilianza kutengeneza viungo vya chai ambavyo ni viungo vya asili. Nilikuja na wazo mimi mwenyewe kabla sijashirikisha watu wengine, na nilianza kuitengeneza mimi mwenyewe hii bidhaa na nikaingiza sokoni. Lakini baadaye nikaona si vema kwa kuwa bidhaa hii ilikuwa imeanza kukubalika kwenye jamii, make tulifanyia utafiti ikakubalika kwenye jamii. Baada ya kuitoa nikaona ni vizuri niungane na wenzangu, nikaamua kuunda kikundi cha vijana ambao ni vijana wanachuo. Tulikuwa chuoni kipindi naianzisha, tukajiunga pamoja, tukawa kikundi cha watu 10 ambao tulianza kutengeneza hii bidhaa na kuisambaza na kuiuza. Lakini baadaye tukawa tumeendelea na hii bidhaa kwa hali mbalimbali ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hao wana kikundi ambao tulikuwa watu 10, lakini baadaye kwa kuwa ndio tulikuwa tunaanza hii bidhaa, wengine waliona haina manufaa au hatukuanza kupata mafanikio kwa kipindi hicho, wameshaacha wengine na tumebaki wana kikundi 4 tu ambao sasa tunaiendeleza hii bidhaa. Hii bidhaa ni viungo vya chai ambavyo tunavitumia mbadala wa yale majani ya chai ya kawaida. Ina mchanganyiko wa vitu tofauti tofauti, na kama mnavyoiona hapa, na wengi wenu mmeshaanza kuitumia, mnakutana nayo, labda tunaitembeza, si tunatembeza labda kwa mtu mmoja mmoja madukani mara moja moja, ukikutana nayo wengi wakiitumia wametokea kuikubali kwa kweli. Sasa ndio tunaileta kwenu tena kwa wale ambao bado hamjaipata, tunawaomba muweze kutumia bidhaa yetu hii ya mbeche ili muweze kutuunga pia mkono. Ni bidhaa ambayo ni nzuri, ambayo haina madhara yoyote. Kwenye bidhaa hizi kwa sasa hivi tuna bidhaa aina mbili tu, lakini kwa baadaye tuna mpango mzuri sana wa kuleta bidhaa zaidi ya moja kwa ajili ya Watanzania. Bidhaa tulionayo, tuna bidhaa ambayo ni hii ambayo ni mchanganyiko ambao ni kwa ajili ya chai. Hii ni maalum kwa ajili ya chai. Hii unaweza ukaiungia jikoni, kama unaweka maji jikoni alafu unatia hivi viungo vya chai, ndio unaweka sukari, chai inachemka, unakunywa. Au kuna mwingine anaweza kawa amechemsha maji yake ameweka mezani, au maziwa, unachota hivi viungo, unachota kidogo tu, alafu unaungia kama unavyounga kokoa, ndio unavyoweza kuungia mezani hivi viungo. Lakini pia bidhaa ya pili tulionayo ni hapa ambayo ni tangawizi. Hii ni tangawizi peke yake, hatujaichanganya na kitu kingine chochote kile, kwa sababu mtu anaweza kaitumia katika matumizi tofauti. Ndio unaweza ukahitaji wewe kutumia kwenye chai, lakini pia kuna mwingine anaweza asitake kutumia kwenye chai, akatumia kwenye mboga. Kwa hiyo ndio maana hatujaichanganya na kitu chochote kile. Tunaikausha, tunaiosha, tunaikausha, alafu tunaipeleka mashineni, tunasaga, baadaye tunakuja kuifanyia packaging. Kwa kweli tangawizi ni nzuri na ni tangawizi ambayo ni piwa, haina kitu chochote kile mchanganyiko. Kutoka tumeanza kufanya makeke, baada ya kuwa tumeanza kuzalisha, nilikuwa mwenyewe, baada ya kuwa hicho kituo cha ubunifu kimezinduliwa, ilikuwa ni grupu la watu, kila watu walikuwa na vitu tofauti tofauti. Kuna wengine walikuwa na utengenezaji wa chakula cha samaki, wengine ungalishe, lakini tulienda kwenye program tukaingia mtaani sasa kutafuta wadau wao wanasemeaje hivi vitu ambavyo tunaenda kuvitengeneza. Walisema hivyo vitu ni vizuri na walitikia, na hata baada ya kuvitengeneza tumeingiza mtaani. Kati ya 100% kwa kweli wanaovitumia kwa 98% wanapokea viungo. Wamesema ni viungo vitamu, ukiviweka katika chai yoyote ile, chai ya maziwa au chai ya rangi, kwa kweli hata we mwenyewe utakapo yachukua majani haya au viungo hivi vya chai ukivitumia, kwa kweli utafurahi. Karibuni utumie viungo. Mwitikio wa ununuzi wa bidhaa kwa kweli ni mkubwa kulingana ambavyo tunapeleka mtaani, mwitikio ni mkubwa. Sema changamoto inayotupata ni kwamba unapata oda pengine ni kubwa kidogo, lakini uandaaji na vitu vya kuandalia ndio inakuwa changamoto. Mashine unaandaa, lakini Mashine na tunapata changamoto kubwa sana. Unashangaa mzigo mdogo unaandaa kwa ajili ya kwenda kusaga, ukienda kusaga mzigo mdogo sana unaomba shilingi 10,000, unaomba shilingi 15,000 hapo unapopeleka mashineni. Kwa kweli vitendea kazi ndio vinavyotusumbua, ila mzigo kwa kweli unatoka, ila tunakosa nguvu ya kuandaa. Vitendea kazi ndio changamoto. Pia ni changamoto kubwa sana. Pamoja na hiyo tuna upungufu wa mtaji, kwa sababu unaweza ukawa umepata wateja ama umepata oda, lakini kulingana na mtaji tulionao ni mdogo, tunalazimu kuandaa bidhaa chache ili kulingana na mtaji tulionao. Kwa kweli tuna upungufu mkubwa wa mtaji pamoja na mashine, ambao tukipata mtaji tutazalisha kwa wingi na kutafuta soko kwa wingi, kwa sababu tunaogopa sasa hivi bado kutafuta soko hata sehemu mbalimbali nje ya wilaya, nje ya mkoa, kwa sababu uzalishaji wetu ni mdogo na mtaji pia ni mdogo. Kwa hiyo tukipata mtaji ambao unaweza kutusaidia kuzalisha kwa wingi na mashine za kuturahisishia kwenye uandaaji na kwenye kusaga bidhaa hii, tutaitangaza sehemu mbalimbali, na tunatumaini kwamba tutakuwa na mafanikio makubwa ambayo yatatupelekea pia hata tuweze kupata mzani, na maana kupitia ujazo huu kwamba tumeandika ni gramu ngapi. Kwa hiyo tukipata mzani tutaweza kuthibitisha kwa kupitia ule mzani, hata mteja akinunua akajiridhisha na kuta iko sawa kulingana na tulichokiomba. Lakini pia tukifanya kwa wingi zaidi tutapata hela ambayo itatusaidia kuprint sticker hizi ambazo tunabandika hapa, kwa sababu tuna printi mjini na ni gharama ni kubwa, lakini tukipata hela tutapata nafuu ya kununua printer ambayo itatusaidia kuprint sticker sisi wenyewe. Lakini pia tunapata changamoto, mteja anaweza akahitaji, lakini kumfikia kwa urahisi na kuwa ni changamoto. Kwa pia tukipata hela kulingana na bidhaa tunaofanya, tunaweza tukanunua usafiri kama pikipiki ili kurahisisha huduma na kuwafikia wateja kwa urahisi. Ni upende kuwaomba basi wadau wetu wa maendeleo wilaya mpaka mkoa na nje ya mkoa na Tanzania kwa ujumla, serikali na watu binafsi muweze kutusaidia. Tunawaomba muweze kutusaidia ili tuweze kupata mahitaji ambayo tumepungukiwa, mashine pamoja na mtaji, ili tuweze kufanya kazi kwa urahisi. Lakini pia tukiwa tumefanya vizuri zaidi, tunatarajia kuongeza wanakikundi wengine ambao tutakuwa tunapunguza vijana mtaani ambao hawana ajira. Kwa kweli tunawashukuru sana na tunaomba sana muweze kutusaidia na kutuunga mkono, kwamba pindi tutakapopata hivyo vitendea kazi, mfano tukapata kompyuta na printer, hatuwezi kufanya sisi wenyewe kazi hao tulio wanne, au mimi mwenyewe siwezi kufanya kazi ya kuprint na kudesign. Tutaweka mtu, ina maana tutaongeza vijana wengi ambao mmoja atasimamia kazi ya kuprint, lakini pia tutaongeza watu ambao tutasaidiana katika kutafuta masoko. Mwingine unaweza kukuta labda wengine wameenda Mwanza, soko letu likiwa kubwa, wengine wameenda Bunda, wameenda Butiama, wengine wameenda Tarime kwa ajili ya kutafuta soko. Kwa kweli tutapunguza wimbi la upungufu wa ajira kwa vijana. Kwa kweli tutakapopata mafanikio mengi, na sisi tutaongeza watu wengi. Kwa wadau wetu ambao mtakuwa mmeguswa, tunawaomba sana viongozi wa serikali, watu binafsi, muweze kutusaidia au muweze kutuchangia ili tuweze kuinuka, ambapo itatusaidia pia na sisi kuajiri watu wengine au kuwaweka watu wengine katika kikundi. Sio kwa ajili kwa sababu kwamba hatuna mishahara, lakini tutakuwa tunajilipa kulingana na tunavyozalisha. Viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibuni muweze kutuunga mkono, na watu binafsi. Taasisi tunauza bei ya rejareja, tunauza pia bei ya jumla. Kwa wale mnaohitaji kuweka madukani, bidhaa hii inapatikana kwa bei ya jumla, lakini pia kwa wale mnaopenda kutumia majumbani inapatikana kwa bei za rejareja. Kwa hapa Serengeti, ukitembelea supermarkets ya Serengeti Supermarket, kuna supermarket ya alikokuwa Kadogo zamani, lakini ukienda pale kwenye duka la Maaja unapata hii bidhaa yetu, kwa Jofu unapata bidhaa yetu, na kwa watu wengine utakutana nao. Tumeshaanza kuwa na wadau mbalimbali, hata wamama Anakuja anachukua, yeye anatembeza mtaani. Kwa hiyo utakutana nayo tu, hata mimi mwenyewe unakuta ninayo mtaani tunatembeza, na watu wengine mtawakuta. Kwa wale mtakaoguswa kuchukua mzigo wetu tunawakaribisha, na kwa wale wote ambao mtakuwa mmeguswa kwa ajili ya kutusaidia mashine, tunaombeni tafadhali wadau mbalimbali. Nawashukuru sana hao wadau wetu ambao wameweza kutuunga mkono, hasa Chuo cha Maendeleo ya Jamii kupitia mkuu wa chuo ndugu Pascal Mainyira pamoja na management yake yote. Kwa kweli wametokea kutuunga mkono vizuri na wanaendelea bado kutushikilia hata kama tumeshamaliza chuo, lakini wanatufuatilia kuhakikisha tunafanya vizuri. Pia nishukuru manispaa ya Musoma kupitia Mheshimiwa William Gumbo, aliweza kutushauri kutumia mikopo ya vijana. Kwa kweli tunamshukuru na imeweza kutusaidia pia. Lakini pia nipende kuwashukuru TCCIA mkoa chini ya mwenyekiti wake Boniface Ndengo pamoja na katibu wake Francis Ngoi. Kwa kweli hao wametusaidia wanapoenda katika maonyesho tofauti tofauti, wanakuwa wanaenda na sisi ama na bidhaa zetu, wametusaidia kutafuta pia soko. Kwa njia ambayo tunaweza kuwasiliana kwa simu, labda kwa njia ya WhatsApp, hiyo inaingia WhatsApp, njia ya message na kupiga kwa kawaida ni 0686934877. Narudia 0686934877. Hiyo tunawasiliana kwa njia ya WhatsApp message na simu ya kawaida ya sauti. Karibuni sana tuweze kuwasiliana jamani, tunaombeni sana wadau wetu.